Na ni kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Lakini pili, iqami swala, kusimamisha sala. Na tatu, itai zaka, kutoa zaka. Na nne ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani. Na tano, hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwenda kuhiji nyumba kongwe, nyumba tukufu iliyoko Makkah al-Mukarrama. Hizi ni nguzo tano za Uislamu. Hii ndiyo misingi mitano inayosimamia dini yetu tukufu ya Uislamu. Na nyinyi leo mmekamilisha ile nguzo ya nne, nayo ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Amesema Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu. Aya inaonyesha nyinyi ambao mliokubali kufunga, nyinyi ni waumini, mna daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba saumu ya Ramadhani sio adhabu kwetu, sio nakama kwetu, sio shida kwetu. Sisi sio wa kwanza, bali saumu hii wamefaradhishiwa wa kabla yetu, na sisi tumefuatia baada ya wale wa mwanzo kufaradhishiwa ibada hii kongwe ya saumu. Sababu ya kuletwa ibada hii, Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili baada ya kufunga muwe wacha Mungu. Leo tumekusanyika hapa katika viwanja hivi kwa ajili ya kumshukuru Mola wetu. Tumekamilisha nguzo tukufu ya saumu ya Ramadhani. Mengi tumefundishwa ndani ya Ramadhani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwamba lengo la kuleta saumu ni lengo la kuwa wacha Mungu. Ni imani yangu kwamba kila aliyoidiriki Ramadhani, baada ya Ramadhani ataendelea kutenda matendo mema kama alivyoishi ndani ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani tumekuwa wakarimu, ndani ya Ramadhani tumesaidia watu, ndani ya Ramadhani tumewahurumia watu, ndani ya Ramadhani tumeswali swala tano, ndani ya Ramadhani tumesaidia wema familia zetu, ndani ya Ramadhani tumesaidia wazazi wetu, tumewatumikia wazazi wetu, ndani ya Ramadhani tumejenga mahusiano mema. Haya mambo yote tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani, itakuwa ni aibu sana baada ya Ramadhani turudi kwenye machafu. Ndugu zangu, leo tukiondoka hapa, tuondoke tukitambua kwamba saumu yetu ukamilifu wake ni pale ambapo tutaonekana kwamba tumeishi ile saumu. Siku 29 tulizofunga, baada ya kumaliza mfungo, basi maisha yako ndani ya mwaka mzima yawe ni maisha ya Ramadhani. Lakini nitumie mimbari hii ya siku ya Eid kuwahusia Waislamu na kuihusia pia nafsi yangu. Liko jambo tukufu ambalo tunatakiwa kuliishi na kulifanya, ambalo katika Uislamu linaonekana jambo hilo limekufa. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuwakumbusha nguzo ya tatu ya Uislamu. Kuna nguzo ya tatu ya Uislamu inaitwa zaka. Zaka imekufa. Nyie ni mashahidi, si kwa mashehe, si kwa waumini. Hauendi msikitini ukamsikia shekhe akizungumzia zaka, na zaka ni kitu rahisi kabisa, ni robo ya kumi, rubu al-ushri. Kiwango cha mtu kuanza kulipa zaka ni kumiliki milioni 7. Ukishamiliki milioni 7 zikapitiwa na mwaka, wahala alaihi alhaul, zikapitiwa na mwaka, unawajibika kuzitolea zaka, na zaka yake ni 175,000. Ukiwa na milioni 10 zaka yake ni kama 250,000. Ukiwa na milioni 100 zaka yake ni milioni 2.5. Kuna watu Waislamu wamefikia kiwango cha kuwa na ng'ombe 30. Katika Uislamu ukifikisha ng'ombe 30 ni wajibu wako kuitolea zaka. Ukifikisha mbuzi au kondoo 40 una wajibu wa kuzitolea zaka na kadhalika. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha ibada muhimu na nguzo muhimu, nguzo ya kutoa zaka, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu yoyote ambaye amefikia kiwango cha kutoa zaka halafu hakutoa zaka, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazigeuza zile fedha zake, ile mali yake ataigeuza ndani ya moto kuwa shaba, na shaba hiyo.
Ndugu zangu, katika mkusanyiko huu naomba niwakumbushe pia jambo la kufanya kazi, umuhimu wa kufanya kazi. Baadhi ya vijana wa Kiislamu, baadhi ya Waislamu wamekataa kufanya kazi na wanachagua kazi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta pepo ya Mwenyezi Mungu kwa neema uliyopewa na Mwenyezi Mungu, neema ya afya, neema ya kuona, neema ya kusikia. Itafutie pepo ile neema uliyopewa na Mungu. Lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau chumo lako duniani. Lakini leo tunachagua kazi. Leo wanakuja watu kutoka mikoani, kutoka vijijini, hawachagui kazi, wanafanya kazi yoyote. Kesho hawa waliotoka mbali watakuja, watakuwa na pesa, watakuwa na nguvu za kiuchumi. Sisi tunabakia kujiita ni vijana wa mjini, watoto wa mjini, lakini tunachagua kazi. Matokeo yake wale waliotoka vijijini watakuja kuwa mabwana. Kitachozalika baada ya hapo ni husuda na chuki. Tutaona wale waliotoka vijijini hawafai, tutawachukia, tutaanza kuendeana kwa walimu, tutaanza kuendeana kwa masangoma, tutaanza kurogana, lakini tumekataa kufanya kazi wenyewe. Leo baadhi ya Waislamu wanaume ambao tumepewa dhamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwahudumia na kuhudumia familia zetu, leo baadhi ya wanaume hawafanyi kazi. Ukienda kwenye stendi asubuhi, ukienda kwenye mialo asubuhi, unawakuta wamejazana ni kina mama na beseni kichwani, wanatafuta samaki, wanatafuta matikiti, wanatafuta hichi na kile, wanafanya kazi. Leo wanawake, wanaume tumekubali kubaki tunaagwa nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu, niwahusie ittaqullah, ittaqullah, mcha Mwenyezi Mungu, fanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iko dhambi haisamehewi kwa hija wala kwa funga wala kwa sadaka wala haisamehewi kwa amali yoyote, ila inasamehewa dhambi hiyo kwa thawabu anazopata mtu aliyelala amechoka kwa ajili ya kutafuta riziki yake ya halali. Huyo aliyelala amechoka, hiyo ndio dhambi anasamehewa kwa amali hiyo, kwa thawabu hizo. Leo tunachagua kazi. Aya ya Mungu iliyosema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, kwamba wanawake wakae majumbani wahudumiwe na wanaume. Leo tumeibadilisha, sasa ni wanawake ndio wanaokwenda kazini na wanaume tumekubali kubaki tukicheza dhuna, tukicheza karata, tukicheza ludo, tukicheza bao. Nitumie mimbari hii kuwahusia na kuwanasihi juu ya jambo hilo. Lakini naomba ndugu zangu niwahusie kuhusu elimu. Waislamu tutabakia tukipiga kelele, tukilaumu, lakini hakuna anayetulaumu. Mchawi wetu ni kitendo chetu cha kuacha mafundisho ya Bwana Mtume. Mtume amesema kutafuta elimu ni fardhun, ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume. Ni muhimu kusoma, tusome elimu ya dini, lakini tusome elimu ya sekula, tujifunze mambo mbalimbali, na sisi tukae kwenye nafasi ya ulimwengu wa karne hii. Hakuna habari ya kulaumu wala kulalamika. Kila Muislamu ajione na jukumu, na yeye ni sehemu ya kusaidia watu kusoma na hakikisha jamii yake inasoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.